Tanzania tumefikaje hapa kwa watu wa Mungu wanaotetea haki, utu, ubinadamu na maslahi ya watu wengi, uhai wao kuwa hatarini. Tanzania tumefikaje hapa? Tunaona baadhi ya wachungaji akiwemo Askofu Mwana Mapinduzi ambaye alishatangulia, akafuata mtumishi wa Mungu Abiud Mishori, akaja Dickson Kabigumila, akaja Mbarikiwa Mwakipesile ambaye hajulikani yupo wapi, ila anasema kwamba Tanzania tumefikaje hapa? Wapo akina Humphrey Polepole ambao wamepatwa na hayo ambayo tumeyasikia wengi. Wapo watu wengi sana wakina Mdude ambao wanakuwa wanajaribu kutetea watu ama maisha wengi, uhai wao kwa hatarini. Tanzania, Tanzania tumefikaje hapa? Tanzania, Tanzania tumefikaje hapa? Unasikia baadhi, si mchungaji wa wapi, unasikia si kijana wa wapi ametekwa. Tanzania tumefikaje hapa? Tunaelekea wapi? Mbona maisha yenyewe ni mafupi? Mbona maisha yenyewe ni mafupi? Tunaelekea wapi? Tunatafuta nini? Tunatafuta mali. Mbona kama ni mali zitapita? Mbona kama ni maisha duniani, maisha yatapita. Hakuna mtu yote ambaye utaondoka na chochote. Unaweza ukafanya chochote kile, ukaua, ni kweli ukateka watu, lakini pamoja na hayo ni vyema ujue kwamba wewe mwanadamu, wewe ni mavumbi. Wewe ni mavumbi, utarudi kwa Mwenyezi Mungu ambako utatoa hesabu ya maisha yako, ya damu za watu ambazo umemwaga bila huruma. Unatafuta nini kwenye maisha yako? Unatafuta nini kwenye maisha yako? Tanzania tumefikaje hapa? Tanzania tumefikaje hapa? Nasikitika kwa yote ambayo yanaendelea, watu kupotea, kutekwa. Huenda hata awamu nyingine mbalimbali huenda walikuwa wanatekwa, lakini ni kama wakati huu ni kama hali ndio inazidi kuwa mbaya. Tanzania nasikitika, tumefikaje hapa? Tumefikaje hapa? Tunatafuta nini? Magari, majumba hayatoshi hao mlionayo. Unatafuta nini? Si ungetafuta tu, tungetafuta tu kuishi sawa sawa, kuishi vizuri. Wapo tu akina Magufuli ambao waliondoka kwa sababu ya matendo yao mema waliokuwa nayo, lakini bado tunakumbuka kwa yale ambayo waliyafanya. Kwa nini sisi maisha kama haya? Kama ni kufa, mbona vifo vyetu kama tutakufa tukiwa tunatetea utu na binadamu, mbona vifo vyetu vinaweza vikaa vya uheri? Na kama tutakuwa maisha yetu tutakuwa tumeshajipangilia vizuri kwa Mungu, mbona ni kama hata kule ambako tutakuwa tunaenda, mbona ni kama naona ni salama. Tanzania tumefikaje hapa? Tumefikaje hapa? Tumefikaje hapa? Tumefikaje hapa? Tumefikaje? Tanzania, rejea kwenye njia ya asili yako. Ukisema kwamba tuna amani sasa hivi, maana yake awamu zote zilizopita kuanzia Nyerere mpaka Magufuli hatujawahi kuwa na amani. Zilikuwa ni hatujawahi kuwa na amani, ila sasa ndio amani. Tanzania tumefikaje hapa? Vyote vinapita. Vyote tunavyopigania tutaviacha. Tutazikwa sisi wenyewe na majeneza ambao si ya gharama. Lakini mimi ninachojua ni kwamba umaana, yani umaana wako sio kuzikwa kwenye jeneza la gharama, ila umaana ni kwamba baada ya kufa utaenda wapi?